Natumai ndugu yangu unaendelea vizuri, Mungu anakutunza na kusaidia. Neno la Mungu linasema wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe shetani nafasi, kwa sababu kuna madhara makubwa sana shetani akipewa nafasi, na watu wengi wamekuwa wanampa shetani nafasi kwa kujua na pengine pasipo kujua. Na nataka nikufundishe mambo machache tu kuhusu namna watu wanavyompa shetani nafasi kwenye maisha yao. Jambo la kwanza, watu wengi wanampa shetani nafasi kwa njia ya kutenda dhambi. Unapotenda dhambi, unamruhusu shetani kuja kwenye maisha yako, kuja kutawala maisha yako, kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Pale katika bustani ya Edeni, shetani alichofanya ni kuhakikisha Adamu na mkewe wanamkosea Mungu, wanatenda dhambi. Na walipotenda dhambi, shetani alipata nafasi kwenye maisha yao na katika dunia hii. Hilo ni jambo la kwanza. Watu wanampa shetani nafasi kupitia dhambi. Jambo la pili, watu wanampa shetani nafasi kwa kutokusamehe. Kati ya kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana ni kutokusamehe. Kutokusamehe kunasababisha moyo kupata shida. Kutokusamehe kunasababisha msongo wa mawazo. Kutokusamehe kunasababisha uchungu ndani ya moyo. Sasa usiposamehe, maana yake ni kwamba umempa ibilisi nafasi, kwa sababu wote wasiosamehe wamemfungulia shetani nafasi kwenye maisha yao. Hilo ni jambo la pili. Kwa kutokusamehe unampa shetani nafasi. Jambo la tatu, kwa kutokuliweka neno la Mungu moyoni mwako unampa shetani nafasi kwenye maisha yako. Kwa sababu moyo wa mwanadamu hautakiwi kuwa tupu. Moyo wa mwanadamu unatakiwa kuwa na vitu vya Mungu. Na moyo wa mwanadamu ukikosa vitu vya Mungu, maana yake utabeba vitu vya shetani. Na kwa namna hiyo shetani anakuwa amepata nafasi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo hakikisha moyo wako umejaa neno la Mungu. Mfalme Daudi anasema kwenye Zaburi kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Maana yake neno la Mungu ni kitu ambacho hutakiwi kukosa kwenye moyo wako. Na ukikikosa moja kwa moja unakuwa umempa shetani nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na neno la Mungu. Jambo la nne, watu wengi wanampa shetani nafasi kwenye maisha yao kwa kutokuomba. Kutokuomba ni kitu kibaya sana, na kati ya jambo ambalo Yesu alisisitiza ni maombi. Akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Mahali pengine anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Yesu alihimiza sana kuhusu maombi. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba unajisaidia mambo mengi sana. Unapoomba unamnyima shetani nafasi ya kutenda kazi kwenye maisha yako. Unamnyima shetani nafasi ya kutenda kazi kwenye kazi zako. Unamnyima nafasi shetani ya kutenda kazi kwenye mambo mbalimbali ambayo yanakuhusu. Kwa hiyo lazima umuombe Mungu ikiwa hutaki kumpa ibilisi nafasi. Kwa zingatia hayo mambo manne. Jambo la kwanza, dhambi, epukana na dhambi. Jambo la pili, samehe. Jambo la tatu, weka neno la Mungu moyoni mwako. Jambo la nne, uwe mtu wa maombi. Lazima uwe mwombaji ikiwa uhitaji kumpa shetani nafasi kwenye maisha yako. Na shetani akipewa nafasi kwenye maisha ya mtu, neno la Mungu linasema shetani kazi yake ni kuua, kuiba na kuharibu. Anapopata nafasi ataua, anapopata nafasi ataharibu, anapopata nafasi ataiba. Kwa Kwa hiyo ili asipate nafasi, zingatia hayo mambo machache ambayo nimekufundisha, japo yapo mengi, lakini hayo machache yatakuwekea msingi wa ufahamu kuhusu namna ambavyo unaweza ukamnyima shetani nafasi kwenye maisha yako. Na ngoja niongeze jambo la tano. Niongeze jambo la tano, maana nasikia kuhimizwa ndani yangu kuzungumzia hili jambo la tano. Jambo la tano, linda kinywa chako. Yaani kinywa chako kisitamke mambo mabaya. Usiwe mtu wa kujitamkia mabaya. Usiwe mtu wa kujinenea mabaya. Kama uhitaji kumpa shetani nafasi kwenye maisha yako, tunza kinywa chako. Kwa sababu Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maana yake katika kinywa chako unaweza ukampa Mungu nafasi, na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Maana yake kuna mambo unayapata ya kiroho kutoka kwa Mungu kupitia kinywa chako, vile unavyokiri. Na kinyume chake ni kwamba ukikiri mambo mabaya, maana yake unampa shetani nafasi kwenye maisha yako kutenda hayo mabaya, kuleta hayo mabaya, kusababisha hayo mabaya ambayo umeyatenda. Kwa hiyo ikiwa uhitaji kumpa shetani nafasi kwenye maisha yako, hakikisha unalinda kinywa chako, usiwe mtu wa kujinenea mambo mabaya. Natumaini ndugu yangu umenielewa vizuri sana. Endelea kufuatilia mafundisho mengine, unaweza ukamshirikisha mtu mwingine ufahamu huu.